Mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Nyoka alipomwingia, hila alipomwingia, kahaba mkuu alipomwingia, asi alipomwingia, vumbi alipomwingia, moyo wako ulifanyaje? Uliinuka. Angalia anachosema katika Ezekiel 28 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 6, jinsi mawazo yake yalivyoharibika. Sikia mstari wa 2, Ezekiel 28. Mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro ni shetani. Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka. Mungu anamwambia nani? Kerubi ambaye moyo wako umefanyaje? Umeinuka. Nawe umesema mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari, lakini u mwanadamu wala si Mungu, ujapokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu. Tazama, una hekima kuliko Danieli. Hapana neno la siri watu wawezalo kukuficha. Kwa hekima yako na kwa fahamu zako umejipatia utajiri, nawe umepata dhahabu na fedha katika hazina zako. Kwa hiyo zile roho za hila zilipomwingia akasema mimi ni nani? Mimi ni Mungu. Akashindana naye. Kwa hiyo ndipo tunaona sasa Mungu akiamua kumtupa chini akiwa najisi, akiwa majivu na akiwa kitu kisichofaa. Katika Ezekiel 28:7 mpaka 8 Mungu anamtamkia kwamba utakufa. Sawa? Wakati nabii wa mwisho ametangaza kwamba amemuua shetani, na mitume na manabii walisema roho haifi, lakini kumbe Mungu alishamtamkia shetani hata kabla hajaumba mbingu na nchi kwamba utafanyaje? Utakufa. Kwa hiyo Mungu alitamka kifo hata kabla ya kuumba mbingu na nchi. Unanisikia? Baada ya mlima wa Mungu kuchafuka aliyokuwa ameumba kwa mara ya kwanza, aliamua kuuacha kwa kuwa umenajisika, akaja na uumbaji mpya kwa mara ya ngapi? Ya pili, kwa habari ya bustani ya Edeni. Kwa hiyo Mungu aliamua kumuumba, narudia sasa, kerubi akiwa mkamilifu, kwa kuwa zilitokea roho ambazo zilikuwa ila, vumbi, asi, kahaba mkuu nyoka, ndio maana anaitwa nyoka wa zamani. Ikabidi amuumbe atakayesimamia mlima wake akiwa mkamilifu. Ndio maana nimesema ni uumbaji mpya kwa mara ya ngapi? Ya kwanza. Na nimeanzia kule nyuma sasa. Nimesema ni uumbaji mpya kwa mara ya kwanza kwa sababu tayari kulikuwepo na roho ambazo hazifai. Na wanajimu walikuwa wanakaa hapo. Ndio maana walikuwa wanatawala dunia. Shika neno, mmepewa neema kubwa ya kutisha. Kwa hiyo baada ya uumbaji mpya wa mara ya kwanza kunajisiwa na kerubi aliyegeuka kuwa shetani, Mungu aliuacha akaja na uumbaji mpya kwa mara ya ngapi? Ya pili. Inaitwaje? Bustani ya Eden. Unanisikia sasa? Kwa hiyo bustani ya Eden ni uumbaji mpya wa Mungu Baba kwa mara ya ngapi? Ya pili. Kwa sababu uumbaji wa kwanza umefanyaje? Umechafuka. Kitu ambacho Mungu alianza nacho sasa, tunasoma katika Mwanzo 1:1, alianza kwa kuumba mbingu na nini? Na nchi. Akiwa ni uumbaji wa ngapi? Wa pili. Jambo la pili ambalo Mungu alilitenda katika uumbaji wa pili ni kuumba siku saba za Mungu. Unanisikia? Haya. Ila hizo siku saba za Mungu zinazoanzia katika Mwanzo 1:3 zilitanguliwa na siku saba za kerubi aliyekuwa ni giza ukiwa na utupu baada ya kuanguka kutoka kule juu. Sijui umenisikia? Narudia. Wakati wa uumbaji mpya kwa mara ya pili, Mungu akitaka kuumba bustani ya Eden alianza kwa kuumba mbingu na nchi. Kitu cha pili alichoendelea nacho pale katika uumbaji wa pili ni siku saba zake. Tunasoma katika Mwanzo 1:3. Lakini wakati anaumba siku saba tayari kerubi giza ukiwa na utupu.
Alikuwa ameshaanguka pale, na yeye akiwa na siku zake saba za mambo mabaya. Sasa sikiliza, siku ya kwanza Mungu aliposema iwe nuru, shetani yeye anasema iwe giza.
Imekuwa hiyo.
Siku ya pili Mungu anaposema watu waone, yeye shetani anasema watu wawe vipofu, maana yeye ni kinyume tu. Siku ya tatu Mungu anaposema watu wapate faida, yeye anasema wapate hasara. Siku ya nne Mungu anaposema ya kwamba ukutane na vitu vizuri tu katika maisha yako yote, yeye anasema ukutane na vibaya tu. Huyo ni shetani. Siku ya tano Mungu anaposema uwe shujaa, ukutane na mambo makubwa, yeye shetani anasema ukutane na manyonge tu. Siku ya sita Mungu anaposema tazama kila kitu ni chema sana, mtu na amiliki na kutawala, yeye anasema tazama kila kitu ni kibaya sana, mtu na awe mtumwa. Anageuza tu. Shika neno. Siku ya saba hapo niko tayari katika Mwanzo 2:1-4, Mungu anaposema tustarehe, tubarikiwe, yeye anasema walaaniwe na wawe na mahangaiko. Kwa hiyo wakati Mungu amempa Adam na Hawa siku saba za vitu vizuri, yeye shetani hapo pembeni yuko na siku saba za mambo mabaya. Unanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo uumbaji wa Mungu Baba kwa mara ya pili alikuja na mbingu mpya, akaja na siku saba za mambo mazuri, lakini kwa kuwa shetani alikuwa ameshadondoka, yeye akawa na siku saba za mambo mabaya. Kwa hiyo wakati nyoka anamwendea Hawa mkononi ana siku saba za mambo mabaya, ili achukue siku saba za mambo mazuri. Kwa hiyo uumbaji wa Mungu Baba kwa mara ya pili hapo ukawa umefanyaje? Umeharibika. Jamani, nimeeleweka hapo? Wengi wanajiuliza kwa nini Kaini mtoto wa kwanza wa Adam aliua. Kumbe tayari kabla hajazaliwa kulikuwepo na roho chafu nyingi tayari. Unanielewa? Ambazo zilimwingia zikamuua ndugu yake. Sasa pale usimwangalie Kaini, uangalie zile roho chafu zilizofanya nini? Zilizomwingia. Unanielewa mpaka hapo? Tunasoma katika Mwanzo 5:3 kwamba wakati Adam anazaa hakuzaa wanaofanana na Mungu, alizaa wanaofanana na yeye, ambaye tayari alikuwa ameshambeba nani? Shetani. Ndio maana katika Mwanzo 6:1-6 tunaona dhambi zikizidi juu ya dunia, ikabidi katika Mwanzo 7 Mungu aamue kugharikisha dunia yote. Mpaka hapo tunaelewana? Ndio maana basi katika Mwanzo 12:1-3 Mungu akampata Ibrahimu, baadaye Isaka, baadaye Yakobo, ambao ndio walikuja kuzaa uumbaji wa Mungu Baba kwa mara ngapi? Ya tatu. Kwa sababu umeona kabisa uumbaji wa Mungu Baba kwa mara ya pili nao ulioanzia bustani ya Eden ulifanyaje? Uliharibika. Naanzia huko nyuma ili ujue kwa nini Mungu ameamua kuja na uumbaji mpya kwa mara ya ngapi? Ya saba. Shika neno, mlipewa neema kubwa ya kutisha. Tunasoma katika kitabu cha Kutoka na kuja sasa uumbaji mpya wa Mungu Baba kwa mara ya tatu. Uumbaji ndio nitakusomea. Uumbaji mpya wa Mungu Baba kwa mara ngapi? Ya tatu. Nasoma Kutoka 12:1-2. Uumbaji mpya kwa mara ya tatu naanzia hapo. Nasoma Kutoka 12:1-2. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Uumbaji mpya kwa mara ya tatu naanzia hapa. Kwa ule mwezi wa Abibu ambao wana wa Israeli walitoka Misri, Mungu aliwaambia uwe wa mwezi wa ngapi? Wa kwanza wa mwaka. Mnanipata mpaka hapo? Umeelewa vizuri kabisa? Sasa unaweza usijue nimepata wapi hilo neno Abibu. Angalia Kutoka 25.
Tano. Kutoka 23:15 anasema hivi: utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7 kama nilivyokuagiza, kwa wakati uliowekwa, mwezi wa Abibu, kwa maana ndio mwezi uliotoka Misri. Kwa hiyo mwezi waliotoka Misri, mwezi wa ukombozi wa kanisa ni mwezi gani? Wa Abibu.
Imekuwa hiyo.
Hapo tayari ni uumbaji wa Mungu Baba kwa mara ngapi? Ya tatu. Kwa hiyo basi miezi ya kiungu sio Januari mpaka Disemba.
Imekuwa.
Shika neno. Narudia, miezi ambayo iko kwenye kitabu cha Mungu ni Abibu, Zivu, Siwani, Tamuzi, Abu, Eluli, Etanimu, Buli, Kisleu, Tebeti, Shebati, Adari. Sasa ninajua kabisa wachapishaji wa kitabu wengi wameanza kuchomeka Januari mpaka Disemba kuweka humu. Sio sawa. Sio sawa. Sio sawa.
Imekuwa.
Mimi nazungumza kwa ujasiri kabisa, hata wao wanajua kwamba wamechomekea. Shika neno ipewe neema kubwa ya kutisha. Kwa hiyo naomba kabisa tuelewane kwamba katika uumbaji wa majira ya tatu au uumbaji mpya kwa mara ya tatu ndipo Mungu anaanza kutaja nini? Miezi yake ya kiungu humu ndani.
Imekuwa.
Kwa hiyo ukiona majira na nyakati za Mungu na kanisa ambazo ziko hapa, hatujabuni kichwani, ni za Mungu mwenyewe kutoka ndani ya kitabu. Mungu alichokuwa anataka katika majira au katika uumbaji mpya wa mara ya tatu, alitaka afute utumwa ambao alitamkia uzao wa nani? Wa Ibrahimu.
Imekuwa.
Ndicho kitu kikubwa alichokuwa anataka kitokee katika majira ngapi? Ya tatu. Lakini sasa basi kilichotokea, manunguniko na malalamiko ya wale waliokusudiwa kutolewa katika utumwa yalizidi, ikabidi uumbaji pia mpya wa mara ya tatu ufanyeje? Uharibike. Nirudie, uumbaji mpya wa Mungu Baba kwa mara ya tatu uliharibika kwa sababu gani? Manunguniko na malalamiko ya wale Musa aliyokuwa anawaongoza yalizidi, ikabidi Mungu aachane pia na nini? Na uumbaji huu, wakaishia njiani na ikasababisha warudi utumwani tena. Mungu akaja na uumbaji mpya kwa mara ngapi? Ya nne, kwa sababu ule watatu umefanyaje? Umeharibika. Uumbaji mpya wa Mungu Baba kwa mara ya nne tunausoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:30. Pale tunaona Eliya Mtishbi akijenga upya madhabahu iliyobomoka ambayo nimeitamka katika uumbaji wa kwanza na uumbaji wa ngapi? Wa pili. Kwa hiyo Eliya Mtishbi alikuwa ametumwa kurudisha uumbaji wa mara ya kwanza na mara ya pili, lakini haikuwezekana kama nitakavyokusomea sasa hivi hapa.
Imekuwa.
Katika Wafalme wa Kwanza 18:30, sitasoma yote. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika kule juu na pale bustani ya Edeni.
Imekuwa.
Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akajenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mifereji kama kwa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu, kisha akazipanga zile kuni. Kwa hiyo ukisoma hapa utakuta alijaza maji mapipa mangapi? 4, ikimaanisha kwamba mbele kulikuwa bado kuna uumbaji mwingine tena.
Imekuwa.
Mnanipata mpaka hapo? Kwa hiyo basi Mungu Baba alichotaka katika uumbaji mpya wa mara nne, alitaka arejeshe ule ukamilifu ulio.
Ya dhambi na sheria ya anguko ilikuwa bado haikuwezekana. Ikabidi na uumbaji mpya wa mara ya nne nao ufanyeje? Uharibike. Jamani, mnanisikia? Hiyo ilisababisha Mungu aje na uumbaji mpya kwa mara ngapi? Ya tano.